Rais na ndugu viongozi, Mheshimiwa Rais, karibu sana mkoani Pwani. Ameshaukaribisha mkuu wa mkoa, ameshaukaribisha Waziri Jafo, na mie kama mzee wao nakandamiza hapo hapo kwa lugha ya Kisukuma. Tumefurahi sana umepata nafasi ya kuja kututembelea tena. Huwa hatuchoki kukuona, huwa hatuchoki kukupokea, huwa hatuchoki kukusikia. Tunakupongeza kwa kazi kubwa na nzuri unayoendelea kufanya kwa maendeleo ya nchi yetu. Mambo mengi mazuri yamekuwa yanafanyika kote nchini, ushahidi umejaa pwelele. Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia, labda kama ana lake jambo. Uzinduzi wa leo ni ushahidi mwingine wa kazi nzuri unayoendelea kufanya kwa maendeleo ya nchi yetu. Tumeshuhudia ukizindua kwa mara ya kwanza usafirishaji wa mizigo kwa kutumia reli ya standard gauge. Tulimsikiliza pale mkurugenzi mtendaji wa TRC na mkurugenzi wa bandari kwamba reli hii ina uwezo mkubwa sana wa kuchukua mizigo. Ile treni iliyofungwa leo ni kiduchu ya uwezo wake, kwa sababu ina uwezo wa kubeba mabehewa kwa urefu wa kilomita 1 na kwa mpaka kilomita 2. Kwa utakuwa unatazama ile treni mpaka unachoka kuhesabu, maana tulipokuwa wadogo tulikuwa tunahesabu behewa 1, 2, 3, lakini kwa treni hii ya standard gauge hata watoto wale wanaohesabu wakwala hapa watashindwa kufanya hivyo. Ni maendeleo makubwa. Maono yako, jitihada zako zimekamilisha kazi kubwa iliyoanzwa na mtangulizi wako, na sasa manufaa yake tunaanza kuyaona, na kazi inaendelea. Itafika Burundi, itafika reli Mwanza, itafika Kigoma, itafika Mpanda mpaka Ziwa Tanganyika. Mambo mazuri. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuombea tu afya njema, uendelee kufanya kazi nzuri kwa manufaa ya nchi yetu. Tumeshuhudia uzinduzi wa kongani ya viwanda. Tumeelezwa pale peke yake kutatoa ajira za moja kwa moja 50,000, sio 500 wala sio 5,000, ni 50,000. Pale penyewe wafanyakazi wa pale sijui mkoa wa Pwani mji gani una watu 50,000? Haupo. Yaani watakayekuwa wanafanya kazi pale kiwandani pale watakuwa ni wengi kuliko watu waliopo Bagamoyo hivi sasa, waliopo Kibaha, waliopo Kwilili, waliopo Utete, na ukitaka kuhesabu na Mafia ndio kabisa, waliopo Chalinze. Kwa hiyo ni kuonyesha Mheshimiwa Rais, yani ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa halina mfano wake. Ndugu zangu, hebu pigeni makofi, hebu shangilieni.